Kwanza unafanya practice zako moja, kujua kukadiria kweli nitafika pale.
Nyuma yangu ni vijana wa timu ya taifa ya Tanzania wakifanya mazoezi kujiandaa na michuano ya Afrika ambayo itakwenda kufanyika kule Kampala, Uganda. Na vijana hawa wanasema wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanarudi na kikombe.
Tumejiandaa vizuri kimashindano na tumejipanga kushiriki mashindano ya Uganda, na pia tunaamini kuwa tutarudi na ushindi.
Tunaenda kushindana na tunaenda kushindana na Watanzania, watuombee, tunarudi na kombe hapa Tanzania.
Ili kupata ushindi kunahitajika maandalizi ya kutosha. Viongozi wa chama cha gofu nchini wanasema wako tayari kuiandaa timu hii kwa ajili ya ushindi.
Natoa wito huu kwa vilabu vyote vizidi kuongeza, kuendeleza development ya junior golfers kwa sababu ndio future ya golf ya Tanzania. Kwa kuanzia kwa kutarget vijana wadogo kama hawa, tutaweza kupata timu ambayo inaweza kashiriki mashindano ya kimataifa kama Olympic na baadaye katika mashindano mengine ya kimataifa.
Tutaendelea kuwa washiriki kwa namna ambayo tutaweza, lakini tunashukuru na kufurahi kwamba tumekuwa tukisaidia matukio yanayohusu watoto.
Na tuna imani kubwa kwenye mchezo wa gofu. Ni mchezo ambao unamjenga mtu kiakili.
Tukaona ni vizuri to promote junior golfers kwa sababu mtoto akianza kucheza golf akiwa mdogo, uzoefu unakuwa mzuri kuliko ukianza kucheza golf ukiwa mtu mzima.
To encourage pia wazazi, sponsors, watu mbalimbali waweze kujoin huu mchezo, kusaidia hivi vipaji ambavyo tuko navyo nchi nzima.
Sio rahisi sana kuingiza mpira kwenye shimo hili hapa kama nilivyofanya sasa hivi. Ndio maana vijana wa timu ya taifa ya golf ya Tanzania wanajiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika ambayo yatakwenda kufanyika kule Kampala nchini Uganda. Nikiripoti kutoka viwanja vya gofu vya Lugalo jijini Dar es Salaam, Malio CHETO, TBC1.